The family of Hafsa Mohamed in the Ngara Park Road area of Nairobi is raising alarm over alleged insecurity and intimidation linked to a private developer accused of encroaching on a public access road. Hafsa says she has spent the last 2 months seeking help from government offices without success, claiming the developer has blocked their frontage and taken over a road meant for public use.
I have injustice whereby there are illegal people who invade in our frontage land. They want to grab it, whereby I report the matter to the chief area. They are aware of it. They send me to the city hall. I've been following the matter for the last 2 months, which I did the right way, follow the protocols, everything they need. I have the necessary documents with me. Since I started the journey, I've been getting threats from Daniel Kimani, who is a caretaker, who already grabbed my frontage land, and to our surprise, who allows somebody to cross the road of the public as his own personal road, sending goods towards me, following every corner I go. My life is in danger. What I want to ask, I report the matter to the OCPD, the Pangani police station, they are aware of it. I left all the documents necessary, telling them regarding the insecurity. The reason we removed those illegal structures front of our house was they were selling mukokas, drugs, stabbing, snatching phones from the neighborhood. So we had to take action, report the matter to the city hall and the chief area. Then the Kanjo themselves came and removed, gave them notice of 1 month, remove the structure, called the Coca-Cola companies to come pick their shops, and the other shops were removed. Then they allowed us to fence it, which we did, fencing of barbed wire. When we closed the barbed wire, after 2 weeks, they came again with some goons trying to break in so that they can grab the land inside, and which we stopped them. They are using some of the official people working on the county. Whenever we report the matter, they say Daniel Kimani is being protected by a senior person in City Hall. So I want to know who is that senior person protecting Daniel Kimani, who is grabbing people's land illegally and forcing himself and doing illegal business. So what I need is justice, and we live in harmony, peace with the neighborhood.
She alleges that armed individuals and suspected drug-linked youths have been loitering near their home, leaving her fearing for her safety despite filing several OB reports.
Kila popote nikitoka nyumbani nafatwa fatwa na watu wenye wako na marungu, wako kwa magari, wengine wako kwa boda. Nikitoka wataniambia wewe utaona. Baka niliripoti hiyo matter kwa Pangani Police Station, nikaripoti kwa Ngara, nikawaeleza kuhusu maisha yangu iko hatarini. Nikaenda baka Kiambu headquarter, nikaripoti, nikawaambia maisha yangu iko hatarini, tafadhali munisaidie. Nikaenda Pangani Police Station, nikatumwa pale kwa DCI Pangani, nikawaeleza. Pia nikiwa kwa town siku ingine iliyopita wiki 2, nilikuwa nikiwa na meeting, mkutano na surveyor wangu, nikikaa chini wakakuja, kuna mtu alikuja akaiba documents zangu yenye ilikuwa photocopy, survey plan na kila kitu, na akaenda kabisa. So nashindwa huu mtu ametumwa na nani? Nikapeleka report kwa Central Police Station, nikaenda kujua ati he's a private an officer, na nataka kujua huyo ofisa anakuja kuibia watu ni nani.
The family is now calling on authorities to reopen the road, ensure their security, and stop what they term illegal land grabbing. Authorities are yet to respond.
Mimi nimeweza kugutuka sana mchana huu wa leo kuona ya kwamba huyu msichana ambaye anaitwa Hafsa akidhulumiwa na baadhi ya wakazi wa eneo hili kwa sababu ya haki zake. Yeye anaripoti katika police station, ma area chief anajua haya maneno, lakini wanapompa fursa kwamba hawa watu waondoe hapa mali yao ambao wanauza hapa mogoka, mihadarati ambayo inaweza kuleta insecurity katika eneo hili, unaona kwamba akiripoti polisi wanafaa kuchukua hatua ili wale ambao wanahusika wachukuliwe wawekwe ndani. Tuna mtu kijana mmoja ambaye ametajwa kwa jina anaitwa Daniel Kimani, ambaye yeye ni caretaker katika eneo hili. Yeye amechukua barabara ambayo ni ya serikali na ameweka lango, ameweka gate. Kwa sababu gani wewe Nani alikupa sheria kwamba unaweza chukua gate ambayo barabara ambayo ni ya serikali na uweke gate yako? Kwa sababu hilo ni jambo ambalo halistahili kutendeka. Kwa hivyo sisi nataka tuulize haya maswala yote, afisa area chief anajua maneno haya. Haya mambo yote yako katika kituo cha polisi cha Pangani. Tunataka tuulize OCS wa Pangani achukue hatua kwa huyu mtu ambaye ametajwa kwa haya maswala ya kuleta biashara ambayo haistahili katika eneo hili, sababu biashara hiyo ya kuuza dawa za kulevya kama mogoka imeweza kukithiri eneo hili, ujambazi umeanza kuonekana. Huwezi chukua maji ya kisima useme ni maji safi, unauza kwenye matangi watu watumie kama maji ya kunywa. Hiyo itadhuru afya ya wakazi wa hapa Parklands. Kwa hivyo tunataka tuulize kwa heshima, DCI ije ufanye uchunguzi wao, wale wanaosimamia NEMA pia vile vile ije iweze kufanya uchunguzi wao, ijue ni kwa nini mtu anauza maji na labda hana kibali, hana idhini ya serikali ya kaunti ya Nairobi kuuza maji ambayo hatujui kama ni maji safi au ni maji taka, maji chafu, kwa sababu itaathiri maisha ya wakazi wa eneo hili. Kwa hivyo nataka tuulize kwa heshima, huyu mtu ambaye anahusika na hii biashara chafu, tunataka tuulize kwa heshima aje achukuliwe hatua na wawache kumfuatilia huyu mama usiku na mchana. Hata hotelini Nairobi majuzi amefumaniwa na mtu ambaye anakusudiwa kwamba ametumwa kuchukua stakabadhi ambazo si zake. Wewe huwezi fuata mtu katika hoteli mkahawani, unaenda kumnyang'anya vyeti vyake vya mashamba yake, eti unataka kuchunguza kwa nini, amebeba kwa nini? Wewe una ruhusa gani kunyang'anya mtu vyeti vyake katika hoteli? Tumeona zile clips katika CCTV camera kwamba ananyang'anywa karatasi zake, hatujui kwa nini. Akitembea anafuatwa na goons. Hata hapo jana amefuatwa na goons. Kwa sababu gani mumeanza kumsumbua huyu mama ambaye anatembea akitafuta haki yake? Anataka kujua sheria ichukuliwe ili wenye amefanya makosa waache kumfuatilia. Maisha yake yako hatarini na ameripoti katika vitengo vyote vya usalama. Kwa hivyo nataka tuulize askari waweze kufanya juhudi zao, wafike mahala hapa, waweze kuchukua huyu mtu ambaye anahusika na hii biashara chafu ya kuuza dawa za kulevya na maji ambayo hatujui kama ni maji safi au ni maji chafu.